Ninachotegemea katika mkutano huu ni session mbalimbali ambazo zinakwenda kudadavua na kuangalia changamoto za mwanamke na mtoto wa kike katika jamii, lakini pia uwezeshaji wa wanawake ili kufikia yale maendeleo tunayoyataka. Na mchango wangu kama mtoto wa kiume kuwepo hapa katika mkutano huu wa wanawake ni kuangalia jinsi gani mimi kama mtoto wa kiume naweza kuwaunga mkono wanawake na watoto wa kike kufikia yale malengo wanayotarajia. Kikubwa kabisa katika mkutano huu ninachojifunza ni kukutana na watu wenye fikra pevu, fikra chanya kama zangu za kutatua changamoto. Kwa hiyo mkutano huu tu si wa kuweka ajenda, lakini pia ni mkutano wa kujifunza. Kwa hiyo vijana wengi, wadau wengi nimeweza kukutana nao hapa leo, wote tumekuja kujifunza ili tuende kutatua changamoto tunaporudi kwenye jamii zetu. Na nadhani naweza kusema Tanzania tuna vitu vingi vya kujivunia katika uwezeshaji wa mwanamke. Kwanza kabisa tuna rais mwanamke, hicho ni kitu ambacho tumekuwa tukipata tukisifiwa sana na nchi zingine zilizopo hapa. Lakini cha pili ni wanawake katika siasa. Nyanja ya siasa Tanzania imekuwa ikifanya vizuri, ikishamiri katika uwezeshaji wa mwanamke kwenye siasa kupitia labda bunge na nafasi zilizopo za wanawake bungeni pale na uwakilishi. Lakini pia Tanzania ni nchi ambayo kwenye bara la Afrika inapigania sana maendeleo ya kumkomboa mwanamke kwenye kiuchumi hasa kupitia mikopo midogo midogo, kupitia benki za kijamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani tunapiga hatua fulani ambazo zinaweza kutufikisha tunakoelekea. Lakini wasaa wangu mimi kama kijana ni tuzidi kuzidi kuwekeza katika kumwendeleza mwanamke na mtoto wa kike, na nadhani hicho ndio kitu ambacho, huo ndio ujumbe nitakaopeleka nyumbani kwamba kuna mengi yamefanyika, lakini lazima tuzidishe nguvu kazi ili kumwezesha mwanamke afikie pale tunapotaka.